Usiku na mchana. Elvis Kosgei na taarifa zaidi.
Mida ya saa 6 usiku Charles Alwanga anachuana na 50 zake ili mradi zifike 70 za siku.
Kwa vile sina saa, mimi napambanaga tu, napambana, naona sasa niko mchana, kumbe ni usiku.
Usiku. Usichanganywe na jinsi alivyovalia, moyoni ni tajiri wa nafsi au tumuite tajiri uchwara kutokana na mavazi yake ambayo msaliti mbele ya watu. Alwanga hatambui usiku wala mchana, yeye uchapa kazi tu. Mjini Eldoret wengi humdhania kuwa mwenda wazimu, manake ya banduki alipo, labda tu anapobanwa na shughuli za ukojozi. Ustadi wake wa kusuka mikeka ni ule wa kupigiwa mfano. Yeye unda mikeka 4 kwa siku na kila mkeka ni shilingi 600.
Hapa ndo ni mahali nimeshikilia. Wakati nilikuja nilishikilia hapa. Wakati nimeshikilia, hakuna nyumba hapa, ni miti tu iko. Mvua ikikuja nakikinga karatasi, ikiisha tena naendelea na kazi. Wenye wanasema akili zangu sio nzuri, siwezi kuwafuata sana juu ni midomo ya watu. Hakuna kitu inashindaga watu kuongea. Watu kama hao ni kuachana nao.
Wanasema kwamba mchumia juani ulia kivulini, na kwa Samson Charles ambaye amejisabili usiku na mchana, usiku ambao umetawaliwa na wezi na wanyang'anyi, hajakata tamaa. Cha ajabu ni kwamba Alwanga hana kibanda mahususi ya kusukia. Yeye husukia kando ya barabara hii karibu na hospitali moja hapa mjini.
Tengeneza.
Utanitengenezea tatu ama nne, nikuje nikununulie.
Nitatengeneza.
Ije mvua ije jua, yeye hutafuta tija ya kudumu kutoka kwa wapita njia ambao hununua mara kwa mara.
Awe ni mama, bora tu amehitaji na ameipata, ninamuuzia. Bei yake ni 500, 400. Hii kazi yangu ni kazi nzuri kuliko kutembea tembea sana. Mimi napumzikia tu kwa hii kazi yangu, iwe mchana iwe usiku, mimi napumzikia tu.
Pesa ambazo nadai kwamba zimemsomeshea watoto wake na kuhifadhi familia yake.
Hii kazi nikiweka nguo mpya ni wiki moja tu peke yake huwaga imepasuka. Sasa natumiaga tu hizi mzee mzee. Sitaki kuvaa nguo mzuri. Nguo mzuri mpya ni wiki moja huwaga imepasuka. Wakati inasunguka hivi inatoa toa mausi. Unaona kama hii inaenda tu ikitoa toaga hivi.
Baadhi ya wakazi wanahisi kwamba serikali ingeweka mikakati kabambe ya kumpiga jeki Alwanga.
I don't know even why the county government has not given him a stall in town. Doing work day and night is tiresome and is promoting our economy of the county.
Na si ati ni mtu ni wa mwenda wazimu ama nini.
Wengine wanaonanga huyu mzee kama ni mtu yenye si akili timamu, lakini mzee ni akili timamu.
Ana matumaini ya kufungua kiwanda chake cha kuajiri vijana ili kubadili mustakabali wa wengi. Elvis Kosgei, KTN News, kwenye makala ya Bongo la Biashara.